بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na pia kumswalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote napenda kukadimisha shukurani za dhati kwa uongozi wa msikiti huu Masjid al-Haq kwa kuweza kunipa nafasi hii, nafasi ambayo nafasi nyeti kuweza kuzungumza na Waislamu katika hadhara hii kwa mada ambayo pia ni mada hasasa. Mada hii misikiti mingine unaweza usipewe nafasi. Mada inayosema kullu bid'atin dalala, misikiti mingine hupewi nafasi. Ukitaja hiyo mada tu nenda huko, yapo hii kullu bid'atin dalala ni maneno ya Mtume, lakini kuna misikiti hupewi nafasi kwa sababu yaonekana kama maneno ya watu fulani hivi, ni maneno yao. Kwa hiyo Allah walipe kila la kheri viongozi wa msikiti huu, ala ra'sihim al-imam, na vile vile Sheikh Nduli hapa ametumia nguvu nyingi sana kunishawishi mpaka mwisho hii wa Shaabani nikaja hapa. Baada ya shukurani hizo za dhati kwa uongozi, pia Allah walipe kila la kheri wale waliohudhuria kwa ajili ya kusikiliza yale ambayo tumeandaa kuwafikishia Waislamu, na pia kuna wengine ambao wanasikiliza tia ima redio au TV hizi za online. Pia Allah subhanahu wa ta'ala walipe kheri na Allah awafahamishe haki na wathibitishe juu ya haki. Muhadhara wangu huu baada ya mukaddima utakuwa una tamhidi. Tuna mambo tutayatanguliza kwanza kuyazungumza, kisha tutazitaja sababu za kuizungumza mada hii katika wakati huu, wakati ambao watu wanaelekea katika mwezi wa Ramadhani. Mtu mwingine anaweza akahoji, huu ni wakati wa kullu bid'atin dalala huu? Baada ya watu kuzungumziwa mambo yanayohusu Ramadhani, inaweza wakati ya ila utazitaja sababu zilizotupelekea kuzungumza mada hii, kisha tutakwenda kuona maana ya bid'a, kwa kuwa neno la Kiarabu Tutaona maana yake ni nini katika lugha ya Kiarabu, lakini kisha tutaona maana yake katika istilahi ya kisheria. Kwa maana katika lugha ya kisheria neno bid'a ina maana gani? Hapo tutaona mitazamo miwili ya wanawazuoni katika kuielezea bid'a. Kisha tutafanya majumuisho ya mitazamo hii miwili, tutaona kwamba marejeo yake ni moja, kama ambavyo tutaona kwa mujibu wa aqwali, maneno ya wanawazuoni wa Kiislamu. Kisha tutaona tofauti kati ya bid'a na masalihi al-mursala, na kitu kinaitwa masalihu al-mursala. Tutaona tofauti ya bid'a na masalihu al-mursala, ambapo kwenye kipengele hicho watu wengi kama vile tunavyosikia kusanywa kwa Qur'ani, wako wanaotaka kuhalalisha bid'a baada ya kukubali kwamba haya mambo hayakuwepo kweli, hayakufundishwa. Sasa wanaona kama haya hayafai, mbona Qur'ani pia ilikuwa haikukusanywa wakati wa Mtume? Kimwona mtu hajui tofauti bid'a na masalih mursala, haelewi mbona ilikuwa haina fatha, haina dhamma. Maneno tuyasikia hayo, ujue haelewi tofauti ya bid'a na masalih mursala, au hawezi kutofautisha albid'a tofauti ya ibadat almahdha na wasail ambazo tuhala, hawezi. Hija wanabaishwa Waislamu wengi sana, wengine wafikia kusema mbona mnavipaza sauti, yani huyo ndo kimsikia huyo manake ndo mjinga kabisa huyo, asema tu mbona maspika, mbona misikiti na mabusati, huyo haelewi kabisa. Kwa vile tu wakati umetulia, bahari imetulia, kila mmoja tena avua atia mshipi basi. Kwa haya tutayaona. Pia tutaona dhawabit, vidhibiti na vigezo vitakavyomwezesha Muislamu kujua hii ni bid'a, hii ni bid'a, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja bid'a kwa ubaya, ameitahadharisha. Kila alipokuwa akitoa khutba anasema fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral huda wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Hata mwezi wa Ramadhani akitoa khutba ya Ijumaa lazima aseme hivi. Sio kwamba Ramadhani ndo alikuwa hatahadharishi bid'a, hata Ramadhani bid'a hadharishwi. Kwa hiyo pia tutaona vidhibiti ambavyo vitamwezesha Muislamu kujua hii na hii si bid'a. Kisha tutakwenda kuona hukumu ya bid'a. Bid'a yenyewe si hukumu. Pia katika hili kuna watu wanabaisha, je, kwenye Uislamu kuna hukumu inaitwa bid'a? Bid'a sio hukumu. Bid'a sio hukumu, lakini bid'a Ni jina linalojulisha utaratibu au mfumo fulani ulionasibishwa katika dini, mfumo au utaratibu ambao hauna maelekezo, hauna mafunzo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hukumu ya bid'a ni nini? Si kwamba bid'a yenyewe ni hukumu katika ahkam at-taklifia, la. Na tutaona kwamba bid'a hukumu yake ni haramu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amehukumu fa inna kulla bid'atin dalala. Lakini mwisho tutaziona dalili sasa, dalili zinazojulisha hukumu hii ya bid'a, na tutaona kwamba dalili zilizokuja kuharamisha bid'a zimebakia katika umumu yake, hazikufungwa, hazikufanyiwa taqyidi wala takhsis. Na hapo sasa mwisho ndio tutakuwa na majawabu kwa Sheikh Mziwanda. Kwa majawabu rasmi nadhani mtavumilia, japo kuna watu wanaona hakuna Uislamu wa kusema watu. Wapo, yani humu kuna Waislamu wanaona mambo ya kusemana Waislamu wenyewe kwa wenyewe kama vile imepitwa na wakati au hayamo. Waislamu wana mambo mengi, ukimwona mtu asema hujua haelewi. Kwani Mtume hakuwasema masahaba zake au hakuna? Wana kuna tablighi mmoja kule Tabora aliniambia, bwana, lete dalili wapi Mtume alisema watu. Wana kazi kubwa ile. Dai wewe watoka siku zote 40 hujui. Ama Mtume aliwasema baadhi ya masahaba zake akawakosoa, tena wengine mbele za watu. Wewe hujui hilo. Lakini tayari wamejengwa kwamba hakuna Uislamu wa kusemana. Lakini huyo huyo akikosea mkewe amsema. Kama ana gari yake ikichubuliwa rangi atagomba na anaweza akapiga mtu. Akiwa kitokea watu wanapotosha katika dini wasisemwe. Ukisema Waislamu wana mambo mengi, yapi sasa? Kwa hiyo mwisho tutakuwa na majawabu kwa Sheikh Mziwanda. Sasa tukianza na utulizi, Muislamu ana wajibu wa kufahamu ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alituumba sisi na alituumba kwa lengo maalum. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuumba sisi wala majini isipokuwa kwa lengo maalum la ibada, wanadamu waweze kuliendea. Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha mitume, akaleta mitume, na mitume hawa akawateremshia vitabu au mwongozo ili wawaongoze hawa wanadamu bilkhusus katika kufikia lengo, kwa sababu mwanadamu asingeliweza kufikia lengo la kuumbwa kwake ambalo kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ila kwa kuletewa mwongozo maalum atakaofuata ili afikie katika lengo. Na mwongozo huu utahitaji mwalimu ambaye atamfundisha huyo mwanadamu. Ndio Allah akateremsha vitabu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaleta mitume, kwa maana katika wale watu au ile jamii akateua katika wale mitume, ikawa kazi yao ni kuwafundisha watu dini, Kuwaelekeza namna ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda pamoja? Hakuachiwa mwanadamu akili yake anaweza kubuni ibada akajua huu ndio mwongozo, hapa nitafikia kwenye ibada kuhakiki lile lengo. Hakuachiwa akili yake. Allah aliteremsha vitabu na Allah akaleta mitume, rusulan mubashirina wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Allah akaleta mitume, akaipeleka mitume, kazi yao ni kutoa bishara, kazi yao ni kutoa maonyo, ili usipatikane kwa watu juu ya Allah hujja baada ar-rusul, baada ya nani? Ya mitume. Kwa mitume ikapewa mwongozo, ndio vitabu. Na miongoni mwa hiyo mitume ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliletwa katika jamii ambayo ilikuwa haijui haki. Mtume ikawa kazi yake ni kuwafundisha watu haki, kuwaongoza namna ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifanya kazi hiyo kwa miaka 23 kama mwalimu. Swala mwatakiwa mswali hivi, funga mwatakiwa mfunge hivi, hija mwatakiwa mtekeleze hivi, zaka yatolewa hivi, vitu gani vyatolewa zaka, vitu gani havitolewi zaka, vikifikia kiwango gani ndio watakiwa utoe zaka, na hiyo inayotolewa sehemu ya mali ni kiwango gani. Mtume sallam akafundisha mpaka mwisho katika Hajjatul Wadaa mwaka wa 10, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawashuhudilishia watu kwamba kazi yake ametimiza. Na hapo Allah subhanahu wa ta'ala akaiteremsha aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Al-yawma, hivi leo nimekamilisha dini yenu na nimeitimiza neema yangu na nimeridhia Uislamu kuwa ndio dini. Aya hii ilipoteremka, ukisoma katika tafsiri za wanawazuoni kama tafsiri ya Imam Tabari, utaona kuna mpaka Mayahudi walikuja kwa Umar, akamwambia Umar, nyinyi Waislamu mna aya kwenye kitabu chenu, aya hiyo lau ingeliteremka kwetu sisi Mayahudi tungeifanya ile siku iliyoteremka aya hii ni siku ya Idi. Aya gani? Umar akamuuliza, akamwambia al-yawma akmaltu lakum dinakum, mpaka mwisho wa aya. Umar akamwambia aya hii naijua, imeteremka sehemu fulani, ilikuwa ni siku ya Ijumaa baada al-asri, Mtume amesimama katika viwanja vya Arafa. Aya hii ni aya inawafundisha, inawajulisha Waislamu kwamba kazi ya yule aliyotuma mwalimu wakuja kuwafundisha nyinyi dini, kazi yake aliikamilisha. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alifikisha ujumbe, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika, si ndio? Wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Ewe mtume, fikisha yale yote ambayo yameteremshwa, umeteremshiwa wewe kutoka kwa Mola wako. Kama hukufanya hivyo utakuwa wewe hujafikisha risala. Mtume alifikisha au hakufikisha? Alifikisha. Kwa risala aliikamilisha ujumbe wake, kazi yake ilikamilika. Ndio Allah akaiteremsha hii aya, al-yawma Akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Aya hii katika wanawazuoni waliostadili, walioitolea kwayo kuwa ni dalili ya kukamilika dini na haifai yoyote baada ya kukamilika dini kuleta ziada au upungufu au kupunguza baada ya ukamilifu huu aliukamilisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hao wanaozuoni ni al-Imamu Malik rahmatullahi ta'ala alayhi. Al-Imamu Malik ana maneno mazuri kabisa yaliyopokelewa na moja au baadhi ya wanafunzi wake kama Ibn al-Majishun na wengineo. Maneno haya ameyataja al-Imamu Ibn Hazm kwa isnadi katika kitabu Al-Ihkam fi Usuli al-Ahkam, na wanawazuoni wengine ameyataja maneno haya al-Imamu Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu Al-I'tisam. Anasema al-Imamu Malik kuifafanua hii aya, na huu ndio utaratibu wetu sisi. Nyinyi mkitusikiliza sisi na mkiwasikiliza wengine watu wa bid'a, mtaona tofauti kubwa sana. Mtaona mtu anajisemea tu, kama yeye amekuwa ni shekhe, ni skola, ni mwana wa chuo, anaweza sema tu, hanukuu popote, ajisemea tu kama yeye ni msomi mkubwa sana, ana uwezo wa kufanya istinbat katika hizi adilla ash-shar'iyya. Hawana misingi ya elimu wakati wanazungumza na watu. Kila mmoja ajua, kila mmoja dai. Bali kuna watu na jambo la kusoma walipuuzia kabisa. Aona aweza fanya kazi ya dawa bila ya ilmu, si ndio? Sasa sisi tunapozungumza twawanukuu wanawazuoni. Kuna bwana mmoja anasema kwamba tukisema sisi mwatuuliza mmetanguliwa na nani, lakini mwamnukuu Ibn Taymiyyah na yeye katanguliwa na nani? Hujaelewa Sheikh Mziwanda, hujaelewa. Maneno haya hatuyasemi sisi, tumenukuu haya ni maneno ya Imamu Ahmad. Al-Imamu Ahmad anasema la tatakallam fi mas'alati laysa laka fiha imamun, usizungumze kwenye masala yoyote ya dini huna imamu alokutangulia. Sasa kwani al-Imamu Ibn Taymiyyah ni imamu katika dini au sio imamu? Eti Sheikh Mziwanda, Ibn Taymiyyah sio imamu. Sasa yeye tukimnukuu pia ukiyatazama maneno yake ana walomtangulia, lakini yeye ni imamu. Na si maneno yake au maneno ya wanaozuoni kwamba ni hujja. Maneno ya wanaozuoni sio hujja, wala hatustadili na maneno yao wanaozuoni kwamba ndiyo hujja, lakini maneno ya wanaozuoni yanatusaidia kuzielewa zile dalili. Tuyatumia maneno ya wanaozuoni yakiwa yako ndani ya ile dalili, kwa maana ya ndani ya mzunguko wa ile dalili, na yakikhalifiana na dalili, maneno hayo hatuna kazi nayo sisi, hata awe ni Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Sasa al-Imamu Malik ana maneno anasema hivi: man ibtadaa fil islami bid'atan, atakayezusha kwenye huu Uislamu bid'a, si ndio? Bid'atan ni nini? Neno bid'atan ni nakira au maarifa? Nakira. Na muundo huu wa sentensi ni muundo wa sentensi gani? Siyaqihi man ibtadaa fil islam bid'atan, siyaqi ni Shartia, sentensi shurutishi. Na katika kanuni za kiusomi kabisa au za kielimu, ikija nakira katika siyaki sharti inafidisha umum, kwa maana atakayezusha katika Uislamu bid'a yoyote yaraha hasana, huyo aliozusha au anayefanya huo uzushi akaona jambo hilo ni zuri kwa maono yake na rai yake, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala, huyo mtu atakuwa amedai, hata kama hakutamka, atakuwa amedai kwamba Muhammad alayhi salatu wasalam alifanya khiana katika hii risala, ule ujumbe aliopewa na Allah. Umeelewa? Tumekubaliana mtume risala alifikisha, si ndio? Na alikamilisha kazi yake. Swala watu aliwafundisha, au sio? Hija aliwafundisha, funga aliwafundisha, zaka alifundisha, mambo ya ndoa nikaha alifundisha, au sio? Watu wapeleka posa, nimekuoza, nimekubali. Wafikiri yale tumeyatunga tu. Ile uzawijuka au zawajtuka, wafikiri tumetunga tu. Ni mbwembwe tu zile au ni mafunzo yale mtume aliyofundisha, si ndio? Alikamilisha risala. Sasa atakayezusha katika dini, mfano si tutakubaliana mtume aliswali, au sio? Hizi swala tano hizi, si aliswali? Na aliswali yeye ni imamu, jamaa, watu wanamuona, au sio? Na watu walidhibiti na kulahidhi mpaka mambo mengine yani ni madogo au mepesi waliyadhibiti. Mtume sallam aliulizwa na masahaba, mbona ukisema Allahu Akbar, ile takbiratul ihram, mbona pale wanyamaza kidogo pale? Yani ile kule kunyamaza pia masahaba walitaka kujua pale wasema nini, mbona Allahu Akbar usemi tu alhamdulillahi rabbil alamin, mbona wanyamaza pale? Hiyo kwa masahaba waliifuatilia swala ya bwana mtume mwanzo mpaka mwisho, au sio? Mtume baada ya swala ya faradhi alizoswali kwa miaka yote, nani aweza kutuletea dalili, mafunzo yaliyonukuliwa na masahaba kutoka bwana mtume kwamba bwana mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuomba dua ya pamoja na masahaba zake? Kama yupo shekhe yoyote Tanzania au duniani, hata wale wanaosema mafanikio yetu hapa duniani, kaburini na kesho milele, wao wanasema wanafuata dini kamili, kufuata dini kamili, dini kamili alikamilisha bwana mtume. Leteni dalili bwana mtume baada ya swala ya faradhi alioswali na masahaba zake aliomba dua ya pamoja kama hivyo. Mkiipata tafuteni pick up, mjechukua vitabu vyangu vyote maktaba kule Pangani, mje na pick up kama hivyo. Si mtume kwamba aliswali chumbani, na huko chumbani Aisha pia alinukuu swala ya bwana mtume qiyamul layl. Aisha anasema sijamuona mtume sallallahu akazidisha zaidi ya rakaa 11 ndani ya Ramadhani na nje ya, maana alikuwa akiswali akimtazama hiyo ya kwanza, hiyo ya pili, maisha yake, anasema Aisha. Sasa nyinyi mkaona kwamba hii baada ya swala ya faradhi hawa Waislamu wanahitajika dua ya pamoja, imamu waseme al-Fatiha au tabarakallahu ta'ala amin, au tumswalie bwana mtume mara tatu, alafu mkaomba dua ya pamoja, hali ya kuwa mwalimu aliopewa kazi ya kuwafundisha nyinyi swala hilo hakulifundisha, hakulifanya. Wewe ndo anasema al-Imam Malik, wewe utakuwa umedai mtume alifanya khiana. Manake hii dua ya pamoja ilikuwa kama vile ipo ndani ya dini na ilikuwa mtume alitakiwa aifikishe, lakini hakufikisha. Memuelewa Imam Malik? Nataka tuende pamoja kwa sababu nyinyi mmepotezwa muda mrefu sana na watu wa bidaa, mkatua falsafa, yani kama uelewi vile. Haya mambo yameingizwa, so haya ni mengi yameingizwa.
Na masahaba walilahidhi swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume kuna siku aliswali rakaa mbili, imma swala ya dhuhuri au al-asri. Dhul Yadaini akamfuata Bwana Mtume, ana sita am kusiratis sala, wewe umesahau au swala leo imepunguzwa? Yani watu walikuwa na lahidh kila kitu, na walikuwa watu pamoja na ile nafasi ya Bwana Mtume na haiba aliyokuwa nayo ilikuwa tofautiana, lakini Mtume alikuwa haachi kuulizwa. Kuna wengine tukumkabili walikuwa wanaona tabu. Kina Abubakar walikuwepo pale, lakini wakaona kumuuliza Mtume hapa sallam, lakini alitokea ambaye aliweza kumuuliza. Hilo lipo.